Level.
Losiakim Kochebo Murkomen is basking in solitude. She's among the families that were displaced after the floods hit 5 villages of Karapok, Talam, Nyarkulian, Kele, Chenon, Parua and Sebit in West Pokot County following a downpour that pounded the region. With no access to basic necessities, the families can hardly afford a meal while their children are suffering in silence.
Tukajaribu kuhesabu wengi wenye walifurutwa na maji wakawa 7, alafu wenye walikuwa na uhai wenye walienda hospitalini wakawa watatu, na mwenye alifuni na wenye walibaki kwa jirani mwingine ndio wamepata majeraha. Kama sisi hapa tunaomba sana sisi wakubwa wetu watusaidie sana kwa kutusaidia chakula, malazi na pa kuishi.
Ndio walipata hii nini ajali na watoto wa tatu. Kwa hapo tulisikia ardhi ikitetemeka, ndio sasa tukasikia kila mahali ni furuku.
According to government officials, they are unable to transport food to remote destinations after some roads were rendered impassable. Military and police choppers are unable to land.
Mahali walikuwa wanakaa na mahali miili inapatikana ni sehemu tofauti, maana walibebwa na maji, na ile miili ambayo tunapata hiyo katika hali ambayo ni mbaya sana, kwa sababu unapata mtu labda mkono hakuna ama amepasuka huko amekaa. Vile maji ilikuwa mingi, mtu anajigonga kwa mawe, anajigonga kwa miti, anafinywa. Kwa hivyo hii ndio imetupatia challenge. But kwa sasa kuna timu zetu ambazo ziko on the ground kuhakikisha kwamba hii miili 12 ambayo imebaki inapatikana, na hatutawacha hii kazi kabla hii miili yote haijapatikana.
One of the displaced parents in the camp says the humanitarian situation is dire. They lack food, clothes, shelter, and other basics for their children.
Jerrycan na blanketi yote ilienda, hata unga hata mahindi hakuna.
Kijana mmoja tulipoteza ya familia, naitwa Rotich Julius. Rotich Julius Kwatagal.
Serikali tuweze tufungue vituo mingi ili wale wameathirika wasiwe wanasafiri tena mahali mbali kwa mali mkasa iliwapata.
Police say they are now compiling a list of the affected families and they'll soon be shifted to temporary camps.
And we established an evacuation center yesterday evening at Nyarakwani Primary School, where we also have food supplies and other food aid for the victims who have been affected.
The heavy rains that pounded Tapach Ward displaced more than 70 people at Nyarkulian location. This is the exact spot where 4 members from one family were buried alive. The residents now want the county government, the humanitarian agencies, and the county government of West Pokot to intervene. Elvis Kosgei, KTN News, Nyarkulian Village,